Binamu yangu watu wengi hawafahamu, mama yake ni shangazi yangu. Kwa hiyo mimi pia mwanafamilia kwa maana hiyo. Lakini sasa niseme tu kwa huo upande mwingine, mimi na Qaresi tuliingia mwaka moja bungeni, mwaka wa 85. Na kwa bahati iliyoje tulikuja kujaza fomu wakati ndio wilaya Hanang' inagawanyika. Tulikuja kujaza fomu Babati, na mimi nikajaza fomu kwa jimbo la Babati. Ikiwa imebaki siku moja, nikaenda ofisini kukagua tu, kupeleka fomu yangu wakague, ili maana kesho yake ni mwisho wa kurudisha. Nilipokwenda pale nikamkuta mzee mmoja ambaye wakati ule wanaitwa Do, siku hizi ni Madasi, ndiye anayesimamia mambo haya, mzee wa Kisukuma. Akaniambia, we bwana mdogo, kwa nini unataka kuja kusumbua wazee hapa? Wewe kwenu ni Hanang'. Akachukua fomu yangu akaninyang'anya mkononi, akakata jina la Babati akaandika la Hanang'. Karibu nizimie, kwa sababu mimi nilikuwa sifahamiki kabisa kule Hanang'. Mimi nilikuwa nafahamika Babati. Nimesoma Singe, nimesoma Gidas, nimesoma Singe, alafu sehemu yangu ya kazi wakati ule tulikuwa nafanya kazi za vijijini, eneo letu la kazi lilikuwa wilaya ya Babati. Kwa hiyo ndugu yangu Qaresi nikakosa nafasi ya kupambana naye kwenye ubunge. Lakini bahati nzuri tulipokwenda yeye huko akashinda na mimi kule nikashinda. Kwa hiyo tukaendelea wote kuwa bungeni. Baadaye tumeingia serikalini, mimi nilitangulia na yeye baada ya mwaka moja au miwili naye akaingia serikalini. Tumedumu humo serikalini na mwishowe mimi nikawa waziri mkuu, yeye alikuwa pamoja na Mheshimiwa Mama Nagu walikuwa kwenye baraza letu la mawaziri. Baba Askofu, umetupa heshima sana ya kuja kumzika huyu. Lakini nakushangaa umejuaje yale mambo yote wakati wewe si wa siku nyingi sana katika jimbo hili. Yaani umemweleza vizuri sana. Huyu bwana aliyelala hapa ni mtu ambaye hataki mchezo kwenye kazi, lakini ni mtu aliyenyooka kama rula. Ni wakati akiwa waziri, kama kuna jambo ambalo anadhani hapa haliko sawa, yuko tayari apambane hata na rais mpaka akieleweke. Kwa hiyo ni mtu wa aina hiyo. Ndugu yangu Omari, kwa wale ambao hawajui, Omari pia alikuwa mwanafunzi wangu kama Dr. Anne alivyo mwanafunzi wa Omari. Omari hapa amesema, akasema viongozi wa aina hii kuwapata katika mazingira ya sasa ni vigumu, na akaeleza, alafu mkapiga makofi. Nikawa tu najiuliza moyoni, sasa hivi ni wakati wa uchaguzi, hao hao waliopiga makofi si ni hao hao mtu akienda kuomba kura wanataka hela? Kama tunataka hela kwa hao wagombea, utampataje mtu kama marehemu Qaresi? Huwezi kumpata. Mtu yeyote anayejiamini kwamba anatenda haki hana haja ya kukuhonga. Kwa hiyo kama mnataka kubadilika kama alivyosema Omari, tuchukue Mambo ambayo watu kama hawa wameyatenda. Sisi enzi zetu tulikuwa hatugawi hela, na wananchi wanasikia furaha ya kukupa kura bila ya kutoa shilingi. Kama tutaendelea kutaka shilingi kwa wanaogombea, basi tutapata viongozi maboya tu. Hatuwezi kupata viongozi wa maana ambao wanakufa na maslahi ya umma. Mheshimiwa Qaresi, kwa yale aliyoyatenda kwa ajili ya watu, nina hakika pamoja na sadaka iliyotolewa, Mungu atamsamehe yale ambayo kama binadamu aliyakosea, sababu amefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya watu. Amefanya kazi kubwa sana. Alikuwa mkweli na kufanya kazi ambayo anaamini ni ya kweli, hapindi. Mimi nadhani nimalizie hapa. Mungu ameshamchukua, lakini yale yote mazuri aliyoyatenda tunayajua, familia wanajua, sisi wengine tuliokuwa Babati tunajua, tuliokuwa kwenye taifa hili tunajua. Basi tuyaenzi yale mazuri aliyokuwa anayatenda na tuige mfano wake mpaka na sisi tutakapolala kwenye masanduku kama haya. Mungu ampe maisha mema, aweke roho yake mahali pema peponi. Amina.